Mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV, kama unafungua Ngwenje TV kwa sasa hivi, hiki ni kipindi ambacho Ngwenje TV imekuja kumtembelea mzee hapa Mohamed Omar, yupo hapa Gairo, na kutaka kujua maisha yake anayoishi kwa sasa, lakini pia kujua kwa sababu huyu mzee Mohamed Omar ni ana matatizo kwa sasa kwa kipindi kirefu kidogo amekuwa akiugua, lakini pia akiuguliwa, na hivyo kufanya shughuli zake za kimaendeleo na za kifamilia kukwama. Hapa leo tumekuja kumtembelea ili kutaka kujua kwa undani kabisa matatizo yake hasa yalianza lini na hatua gani amezichukua mpaka sasa na anaendeleaje na hali yake hiyo ya matatizo ya huo ugonjwa. Lakini pia ataanza kwa kutaja jina lake, mahala anapoishi hapa, lakini ugonjwa umeanza lini. Mzee, tunaomba ujieleze ili Watanzania waweze kufahamu kwanza unaitwa nani kwa urefu, maanake mna majina maarufu nyinyi ambayo wakati mwingine ukijieleza watu wanaweza kuelewa. Hebu tuambie jina lako na matatizo ulionayo.
Asante sana. Mimi naitwa Mohamed Omar, kwa jina la maarufu naitwa Bwana Wasaga. Nakaa hapa Gairo, wilaya ya Gairo, kitongoji cha Ungulodi. Mimi mnamo tarehe mwezi wa 12 mwaka 2002 macho haya alianza kupungua nguvu. Akaanza kupungua nguvu, ikifika jioni basi sioni. Basi nikaenda hospitalini kupima, wanasema macho yangu ni mazuri, hayana tatizo. Basi nikaenda hivyo hivyo hivyo, fika 2011 haya macho yakawa tena hayaoni kabisa. Baada ya kwenda kupima tena, walikuja hawa CCBRT wakanipima, wakaona macho ni pressure.
CBRT.
Kwa hiyo walisema kwamba bwana, haya macho pressure, kwenda uje kule makao makuu upate vipimo zaidi. Basi nikawauliza, je, huko unaweza ukagharimia bei gani? Akasema ukija huko ndio utajulikana, lakini macho jicho moja alikuwa anatumia kwenye 100,000, 340,000 kwa kutengeneza, lakini uje ufanye nini vipimo. Sasa kutokana na fedha sina na hali yangu imekuwa ni ngumu kutokana na macho haya sioni, na biashara itakuwa sasa biashara sina na kwenda shamba siendi. Basi ilivyofika 2014 na mke wangu tena mdogo tena, ambao hao ndio walikuwa tegemezi langu, nilikuwa nawategemea akitafuta riziki tunakula, naye akawa anaumwa presha na sukari. Basi tena ikawa matatizo yameongezeka, matatizo juu ya matatizo. Basi kawa namtegemea mtu mmoja, mwanamke mmoja ndio alikuwa ananisaidia, akienda shamba huko, tunaenda tukilima, tukipata gunia moja mbili tatu nasaidia, lakini hali yangu ni ngumu hivi sasa, mimi sina uwezo wa aina yoyote, na hivi na mimi naugua na nauguliwa
Una wake wawili?
na wake wawili na watoto wanasoma.
Aha. Sasa hali ya huyo mke mwingine mpaka sasa inaendeleaje?
Bado hivi mwaka huu tena akapata tena ugonjwa mwingine tena wa TB, tukampeleka akapeleka kapata Wasomalia, akapeleka Dodoma, akapata huduma, akarudi hapa na dawa anatumia, lakini hali ya bado anaumwa. Lakini
Sasa labda hitaji lako wewe ni kiasi gani cha fedha cha kukuwezesha kwenda kupata matibabu?
hitaji la kule kipindi kile linanitajia ilikuwa kwa 600,000 kama na 40. Sasa sielewi sasa itakuwa kiasi gani na gharama nauli, kufanya nini, kula na kwenda, si lazima niende peke yangu, lazima twende wawili anaoshika mkono.
Je, hapa pana viongozi, wako viongozi mbalimbali, kuna mbunge hapa, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkurugenzi, lakini kuna viongozi pia wa serikali za mitaa, serikali za vijiji, lakini pia madiwani nini, wanasemaje kuhusiana na swala lako hili au hujawafikishia?
Kweli nimewafikishia ambao nimefikishia mbunge wetu Shabibi, Nashukuru alhamdulillah, huyu mbunge bwana aliniambia atanisaidia, lakini kutokana na yeye shughuli zake ni nyingi, majukumu ni mengi bado, lakini kila akija hapa nikienda pale ananipa hela ya kutumia siku mbili. Na kwa hilo nalishukuru sana kwa mbunge. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya bado sijamuendea, lakini mwenyekiti wa kitongoji anajua matatizo yangu. Siku moja walinipeleka huko kwenye kikundi cha walemavu, lakini mpaka sasa hivi bado hatujasaidika. Naomba bahati nzuri hii awamu ya tano, huu rais wetu Magufuli ni mtu anaopenda wanyonge na ni mpenda watu, na naomba pamoja na hizi ngazi zake za chini kutoka mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, nafikiri kazi zao nzuri. Naomba kama kuna uwezekano wanisaidie kifedha ili niende pale hospitalini ili nipate huduma. Na nashukuru hivi sasa kweli kabisa, nazungumza kizati, hivi sasa tunapata huduma nzuri tukienda mahospitalini kutokana na uongozi huu wa Magufuli. Hivi naomba wadau wenye huruma wanionee huruma ili upatie msaada ili nipate na mimi huenda nitapata kupona, sababu bado nina nguvu, nguvu zangu bado zipo, lakini hazina kazi. Hivi hapa nimekaa tu, sina mbele wala nyuma, na kiungo kikubwa ni macho. Sasa mtu kaipika nyama, lakini kama haina chumvi, basi kiungo hicho hakuna. Kwa hiyo macho ni kitu muhimu sana katika binadamu. Kwa hiyo naomba mimi nipate msaada huu ili nipate na mimi kujisaidia mimi mwenyewe. Sasa hivi jinsi alivyosema, sasa hivi kazi, kwa hiyo nataka nifanye kazi mimi mwenyewe kuliko ni kuombaomba. Nitaomba mpaka lini wakati mimi na nguvu?
Kwa hiyo haja ni kwenda CCBRT, si ndio?
Yes, BRT au nikienda Mvumi, kote kuna mabingwa wanasema wanasaidia.
Ulipokuwa umepimwa walikufuata hapa nyumbani au walikuja katika kampeni maalum ya kupima macho?
Kwenye kampeni maalum ya macho kwenye kituo cha afya cha Gairo.
Mimi Mwanahamisi Kombo nakaa hapa Ungurodi. Mimi ndo nemhudumia nani mume wangu MZEE Wasaga hapa, kwa jina lingine ni Mohamed hapa Gairo. Mimi ndo nayehangaika peke yangu katika kuitunza familia. Mimi ndo nasomesha wanafunzi mpaka hivi sasa ninavyoongea hapa, na mwanafunzi anakosa hata nani huduma, hata viatu hana, uniform hana. Kuna mwingine mwanafunzi nafaa kuchukua nguo za wanafunzi wenzie ndo nampa mwanafunzi wa sekondari. Ndo hivyo maisha yangu ni ya shida, napika vitumbua, mtaji sina. Ndo hivyo tena maisha ndo hayo, nahangaika tu.